Naitwa Shedy Classic, ni moja kati ya producer lakini pia ni photographics na video graphics. Kuna vitu vingi sana ambavyo wewe kama video graphics, photographics producer unatakiwa uvizingatie na ni muhimu sana. Kitu cha kwanza ambacho wewe kama video graphics unatakiwa ukizingatie sana ni matumizi ya software mbalimbali bila kujali zina ugumu kiasi gani. Ni kwenye kompyuta mpaka kwenye simu. Cha kwanza, software zipo katika mifumo aina tatu au nne, lakini leo nitazungumzia kwa uchache mifumo miwili. Mfumo wa kwanza ni program, ambazo program zinakaa kwenye kompyuta na apps zinakaa kwenye simu. Na hii kwenye kompyuta pia kuna namna ya kufanya ili kuweza kutumia applications zinazotumika kwenye simu na kuzitumia kwenye kompyuta kama kawaida, mfano Sender, lakini WhatsApp na vitu vinginevyo ukavitumia kwenye simu bila pasina shaka yoyote, na kila kitu chochote ambacho unakifanya kupitia simu yako ya mkononi uweze kukifanya kwa njia ya kompyuta, na itakusaidia kwa namna moja au nyingine kupata uwanja mpana zaidi ya utendaji wako wa kazi. Leo nakuletea tutorial inayokuonesha ni namna gani unaweza ukatumia ukatengeneza cover kwa njia ya simu na ukaweanisha na nyimbo yako na ukaiupload vizuri kabisa pasina shida yoyote. Design kama awamu ijayo nitakuonesha namna ya kucheza game, ambalo game hilo kadri unavyozidi kucheza ndivyo unavyojiongezea salio kwenye akaunti yako. Yani kadri unavyozidi kulicheza na kulishinda zaidi ndivyo unavyoongeza salio kwenye akaunti yako. Na kama unacheza game hilo ukiona unashindwa zaidi ndivyo ambavyo unapunguza salio kwenye akaunti yako. Cha kwanza moja ni kwamba utafungua akaunti ambayo akaunti hiyo ipo kwenye option za game lenyewe. Baada ya hapo utahamisha pesa kutoka kwenye akaunti yako ya fedha ya kifedha kwenda kwenye game lenyewe, baada ya kwenye akaunti ya game lenyewe. Baada ya hapo utaanza kucheza. Kadri unavyozidi kucheza ndivyo ambavyo unaongeza salio jingi kwenye akaunti yako ya game, na baada ya hapo utaihamisha kutoka kwenye akaunti yako ya games na kuileta kwenye akaunti ya kawaida na kuweza kutoa na kufanya mambo mengine. Kikubwa ni uwezo wako mzuri wa uchezaji wa hilo game na kufikiri zaidi, kujiongeza zaidi katika uchezaji wa game. Design kama ni awamu ijayo. Leo twende moja kwa moja kwenye KineMaster. Okay. Hiyo inaofunguka ni KineMaster. Ni moja kati ya program nzuri za editing kuliko unavyofikiri. Ni ka program ambako kako makini sana na ni rahisi kwa matumizi ya kawaida ya binadamu. Yaani wewe ambaye unajifunza, hiki ni Master, ni moja kati ya programu ambayo unaweza ukajifunza kwa urahisi zaidi. Hapa kuna cover ambayo nilikuwa tayari nimekwisha kuitayarisha. Na leo nitatengeneza project mpya kabisa ambayo project hii ambatana na mimi. Utakuja hapo kumeandikwa new project, kuna alama ya plus, utabonyeza, zitakuja hizo option. Option namba 2 ambayo ina 9 na kama 16 hivi point. Hii ni kwa ajili ya TikTok, wale watu wa TikTok mnatumia hiyo. Lakini wewe unaotumia YouTube, sijui kama tunaelewa. Wewe unaotumia YouTube unakuja kwenye hiyo option ya kwanza kabisa, ambayo iko selected. Uta select, utaenda sehemu pameandikwa nini? Create, uta create. Okay. Itafunguka kama hivyo menu yetu, itafunguka hilo jadwali, utalisubiri kidogo. Mashine yetu ni nzito kiasi fulani kutokana na program ni kubwa zaidi. Okay, baada ya hapo nafikiri utatafuta cover ambayo unahitaji. Cover hiyo itumike kama sehemu ya nini? Ya kiashiria, yani utumie hiyo kitu kama ndo cover yako. Basi moja kwa moja mimi niende kwenye option hii hapa, kisha baada ya hapo nitatumia hii. Hii ni video clip kama unavyoona.
Okay, hii ni video clip. Itakuwa nimeikubali hiyo kuwa imeingia. Baada ya hapo tutaiplay, tunaiona inacheza kama hivyo. Okay, kwa pamoja na mimi tunaiona inacheza kama hivyo. Baada ya hapo tutakwenda kwenye audio hapa, kwenye kilogo fulani cha audio utakliki, itatuleta huko. Huku utaenda kwenye kitu kimeandikwa song hapo. Okay, zitakuja option na utaona kuna nyimbo hapo kadhaa ambazo zipo kwenye hii troops yetu ya aha. Mimi nitachukua hii Shady Classic song ya Amezaliwa. Okay. Na pia unaweza ukavutiwa na haka kawimbo kapo YouTube, unaweza ukakasearch ukakapata, utaandika tu kama ulivyoona hapo ilivyoandikwa, basi utapata. Okay. Baada ya hapo ndio hivyo kama unavyoona tayari, kwa namna moja au nyingine cover yetu iko imesha hadi hapo. Basi hapa hii intro, video intro imeishia hapo. Hapo hii inatakiwa kuendelea kwa sababu wimbo unaendelea huo. Okay. Kinachofuata hapo ni lazima tuweke image, tuweke picha ambayo picha hii itakuwa ni endelevu. Okay? Takupa mfano tu hapa, kama ukihitaji kuweka picha ni unaweza ukafanyaje ili uweze kufanikisha zoezi rahisi. Mfano nitachukua hata tuchukulie image hii hapa ya drone. Okay, hii picha hapo tunaiona, hii ni drone. Utakuja utakliki hapa, yani utakliki kwenye hiyo video clip yenyewe, alafu utashika huko mwisho. Okay, utakuwa ukisogeza hivyo. Okay, utakuwa ukisogeza hivyo. Okay, na ili uwanja wako uwe mpana zaidi, utaifinya, utashika, utaiminya fulani, itakuwa ndogo, ili usihangaike sana ukapoteza muda kutanua kwake hiyo video clip yako. Kwa hiyo ukishaiminya itakusaidia kiasi fulani kuweza kutanua hapo kwa haraka zaidi. Okay, so tatizo la samahani, touch yangu kidogo ina okay. Ili nitumie zoom kubwa kabisa ili iwe rahisi zaidi kuona, maana hii ndogo kwa ni changamoto. Okay. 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 Kama unavyopata kuona hapo. Okay, so Utasogeza mpaka mwisho wa wimbo kama hivyo. Kile tumekwisha fika mwisho wa wimbo hapo. Okay. Kwa sasa hii track yetu itaanza kama ifuatavyo hivyo. Na imani mpaka hapo tunaelewa.
Amezaliwa mkombozi, amezaliwa jemedari, amezaliwa maishani mwangu, amezaliwa maishani mwako, amezaliwa maishani mwetu, amezaliwa jemedari, hey. Amezaliwa Simba kabila la Yuda.
Okay, mpaka hapo na imani kwamba unakuwa unaelewa zaidi na hatua hapo tunapokuwa tumefika, kwa namna moja au nyingine unakuwa umeelewa nini tunakizungumzia. Basi baada ya kumaliza hilo zoezi zima la kutengeneza hiyo cover yako na kuiwianisha na wimbo, utaenda juu kabisa hapo pembeni, kutakuwa kuna button, kuna button na kimshale kimeelekea juu, utapress hapo. Ukipress ita load kama hivyo, itatuleta moja kwa moja kwenye hii option. Hii option yetu inatuonyesha kwamba hii nyimbo yetu katika HD ambayo tunahitaji kutoa itatupa MB ngapi? Sawa, katika HD tunayohitaji kutoa itatupa MB 381, yani jumla MB zote baada ya kuitoa. Kwa hiyo hapa kuna kitu kama kuongeza sauti. Kadri unavyoongeza unaona zinapanda na ukipunguza zinapungua. Okay. Kwa sababu hii ni audio utashusha ili ikutolee MB chache, isikutolee MB nyingi sana. Kwa kipengele sana kwa mchukuaji. Nimeshusha hapo mpaka kwenye MB, chukulie tufanye MB 100, MB 187, tutumie hizo. Baada ya hapo utakliki neno limeandikwa kabla ya hapo kwanza kuna option ziko hapo juu. Ya kwanza ni aina ya HD, kiwango cha quality ambacho unahitaji una select. Okay. Sio kama tunaelewana. Mimi nafikiri kama ni video sio cover, vizuri ukatoa hii 1080, na kama ni cover utatoa hii 720. Kwa kiasi fulani ni nzuri. Okay, baada ya hapo uta click save. Baada ya ku click save, okay, uta skip. Itaanza kuload hapo. Maana yake ni kwamba inavyorodi hapa ina save, na baada ya kumaliza kusave tayari video yako itakuwa tayari kuweza kuuploadiwa kwenye channel yako ya YouTube. Kwa chochote ambacho unakuwa haujaelewa hapo, usiogope. Design kama ni cheki, nikupe maelekezo ni namna gani ya kufanya ili uweze kufanya na matokeo yakatokea yakawa vizuri. Wewe unaofuatilia tutorials za FL Studio, kama kawaida tutorials za FL Studio zinaendelea. Kuna changamoto kidogo ya kiufundi, na labda tu nielezee kwamba kuna marekebisho ambayo nayafanya juu ya software zangu ili niweze kutengeneza tutorial bora zaidi. Cha kwanza ni kwamba kuna kamera ambazo zinafungwa kwa ajili wakati naelekeza tutorial niyo inaonekana na tutorial inaendelea. Kwa hiyo nitakuwa nikionekana mwenyewe naelekeza tutorial, Na tutorial itakuwa inaendelea. Pale ambako kutakuwa kuna rules, basi ile rules yani pale ambapo maelekezo yatahitaji yawe ni ya vitendo, nitakuwa nikielekeza kwa vitendo na yatakuwa yanaonekana. Hiyo ndio njia rahisi ambayo itakufanya uelewe zaidi. Lakini pia nina marekebisho ya kufanya online channel ambayo itakuwa online kabisa. Wewe utakao kuwa unatazama, wakati unatazama ndo tukio linaendelea. Kwa hiyo kama utakuwa na maswali utaandika tu chini ya comment wakati unaendelea kutazama. Na hapo hapo mimi itanifikia comment yako na nitaisoma comment yako na kuweka kile ambacho unakiona kwa wakati huo huo. Hiyo ndo namna ambavyo najaribu kurekebisha na kuboresha zaidi. Kwa hiyo tutorial za FL Studio na Cubase zitasimama kwa muda mchache, lakini si muda mrefu sana, tutaendelea. Design kama tu ni kwamba usiache kusubscribe, usiache kulike na kucomment, usiache kushare video hii kwa watu wengine ili nao waweze kujifunza vitu kutoka kwenye DTech, waweze kujifunza vitu kutoka DTech TZ. Na wewe pia ambao unafuatilia usha subscribe kitambo, tegemea kupata mambo mazuri kwa sababu video bank yangu ya tutorial ina tutorial nyingi sana ambazo zinatarajia kuachiwa. Kwa hiyo kila baada ya siku 3 nitaachia tutorial mbili. Kila baada ya siku 3 nitaachia tutorial mbili za tofauti tofauti. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo tunavizingatia kwa muda mchache huu, uhakiki kwamba hautakosa kupata tutorial zenye matokeo ambayo unayahitaji. Design kama usiache kusubscribe, usiache kulike na kucomment. Hapo kwenye description kuna vitu nimeweka hapo. Kuna linki mbalimbali nimeweka hapo. Kuna link ya website yetu kwa ajili ya kudownload application, kwa ajili ya kudownload application ambazo zipo ndani ya website. Lakini pia kwa ajili ya kudownload program yoyote ambayo unahitaji kuitumia kwa njia rahisi zaidi. Lakini pia sample za FL Studio na sample za program mbalimbali. Kuna rati hapo za color correction, kuna preset za mixing ziko hapo ili usihangaike kufanya mixing ukachukua muda mrefu na vitu kama hivyo. Kuna preset iko hapo. Okay, asante. Video yetu inakuwa iko tayari na hapa ilipo kuna kia imekuja hapo juu. Okay, imekuja hapo juu, lakini hapo katikati kuna alama ya share, kuna alama ya kudelete, kuna alama ya share, kuna alama ya kuplay. Hii alama ya kudelete ya share hii una click hapo kwenye hicho kialama cha share, unakuja kwenye option hiyo menu kama unavyoona, kuna website, kuna nini, kuna nini, unaenda kwenye kitu kunaenda YouTube, una click, inakuwa haina haja ya kutoka nje na YouTube, yani unakuwa ndani ya software bado unaendelea kufanya. Sorry, nilizima data kutokana na kukwepa usumbufu wa matangazo. Okay, basi niwashe ili tuende sawa. Okay. Hii ni njia rahisi sana, yani hauwezi kupoteza muda na unahakiki kwamba umefanya kitu ambacho unakihitaji. Yes. Subiri kidogo, mtandao uko chini. So nipo kidogo huku kanda ya kati, Singida, kwa hiyo mtandao uko shida kidogo hapa nilipo. Sipo mjini, nipo pembezoni mwa mji, kwa hiyo tutawiana radhi. Okay. Kile hapo kinachosachiwa ni ile channel yetu ambayo tunaenda kuupload sasa hii video yetu. Okay, nafikiri nitaishia kwenye hatua ya kuupload hapo. Tuonesha hatua nini unaandika, unajaza nini. Baada ya hapo nitaishia hapo kwa siku ya leo. Design kama utaendelea kunifuatilia kwa ajili ya hatua zingine, katika hatua zingine pia. Okay. Okay. Kikubwa ni kwamba usiache tu kunifuatilia na unaweza ukajifunza vitu vingi sana kutoka kwangu. Naomba nirudie ili kidogo niupe wepesi mtandao.
Okay.
Sasa jamaa yangu.
Okay, naomba nirudie hapo ili kuupa wepesi mtandao. Kama unavyoona nilikwambia utakliki share hapo, okay. Utakliki share, utaenda kwenye YouTube hapo. YouTube utasubiri load. Sorry, naona bando linanikatalia hapo, ila nafikiri tutaendelea na tutorial na hatua za mbele. Nafikiri kwa namna moja au nyingine unaweza kuwa unazifahamu, kwa hiyo inaweza kukusaidia pale ambapo utafeli utaniambia. Design kama tu ni kwamba usiache kusubscribe channel yangu. Hicho ndio kitu cha kwanza muhimu zaidi, maana ukisubscribe kwa namna moja au nyingine, nakuwa nafahamu kuwa niko pamoja na watu wangapi wanaonifuatilia zaidi. Kwa hiyo inanipa bidii na moyo zaidi wa kuendelea kufanya hichi kitu ili uendelee kujifunza zaidi na kadhalika. Okay.